Welcome back, our dear viewer. The show is still Medical Missionary Work at odd hours, just because of some various reasons what we are discussing about. And let me, before we went for a short break, tulikuwa tunazungumza kuhusiana na, umeweza kutaja mambo fulani pale, na nadhania kwamba ni mzuri ukiweza kuyaweka vizuri kabisa. Umezungumzia mambo ya mafuta, kujipaka mafuta. Wasichana, wanawake wanatumia mafuta ambayo ni aina mingi sana, lotion na ambayo yana affect mwili wao. Na pia unapata ya kwamba wanatumia lipstick, lip balm, zile ambazo nadhania kwamba you said it leads to even fibroids, those things. So alternatives, what do we use? Kwa sababu lazima tujipake mafuta.
Ni lazima tujipake mafuta, lakini lazima tujipake yale mafuta ambayo Biblia inazungumzia, ambayo mafuta inapatikana katika kitabu cha Zaburi 104 mstari wa 15. Naomba usome.
Zaburi 104.
Yes.
Nadhania iko katika Biblia yangu hiyo.
Yes.
Wow.
Sije nikaikosa.
Iko pale. Labda daktari asome.
Zaburi 104 mstari wa ngapi?
Wa 15.
15. Inasema hivi: And wine that makes glad the heart of man, and oil to make his face to shine, and bread which strengthens man's heart.
Oh, wow.
Mimi Biblia yangu ni ya King James Version. Sikuona ambapo imeandika lotion, wala sikuona ambapo imesema jelly. So
Hata hapa haijatajwa jelly ama lotion.
Yes, lakini zile Biblia za kisasa hivi ambazo wanadamu wamezitengeneza, kusoma Biblia zingine zinazungumzia lotion kabisa. Lakini hii ambayo ni ile tafsiri ya Kibrania inazungumzia kuhusu nini? Oil.
Oil.
So oil inaweza kuwa kama olive oil, yes, ama coconut oil, ama cashew nut oil tunaweza tukajipaka.
Olive oil,
Ama tukikosa hizo vitu vyote tunaweza tukatumia aloe vera, ama tunaweza tukatumia limau, ama pia tunaweza tukatumia nyanya tukajipaka, ama pia tukatumia cucumber.
Nyanya, nyanya.
Yes, nyanya itafanya uso wako ukae mzuri. Yes, limau instead ya kutumia hizi wanawake wanajipaka hapa, mnazitaje?
Wanaume inaitwa deodorants.
Na unajua pia wanawake pia kuna zile wanazozitumia kujipaka ili waweze kunuka vizuri.
Na yeah.
Lakini unajua watu wanajipaka ili waweze kunuka vizuri. Wananuka vibaya kwa sababu gani? Chakula ile ambayo tunakula, especially sisi wa Sabato, chakula cha wanyama kinasababisha tunuke zaidi. So tukijipaka kitu kama limau, mara ya kwanza, ya pili utasikia kama unawashwa. Lakini jinsi ambavyo unavyoendelea kujipaka hautasikia mwasho. Ama unaweza ukapaka aloe vera, hiyo shida yote, hata unapata mtu mwingine hawezi akainua mkono hivi kwa sababu makopa yake itatoka ni mbaya.
Najua harufu ambayo itatoka pale
So unaweza kujipaka nini? Aloe vera, na itafanya anuke vizuri. Jinsi ambavyo anaendelea kujipaka kila wakati kila wakati, ataendelea kunuka vizuri. Lakini shida ya kunuka si mwili unanuka, unanuka kwa sababu shida iko wapi?
Ndani.
Ndani. So ni lazima usafishe ndani kwanza, ili hata huku nje kufanya nini? Kuweze kunuka vizuri.
Kuweze kuwa safi. Kwa sababu mwili unajaribu kuweza kuondoa ule uvundo uliomo ndani.
Kutoa. Yes.
Na kwa hivyo si kwamba ni mwili ambao unanuka, ni kilichomo ndani.
Hapana. Yes.
Hebu tuelezee deodorants. Tunatumia nini? Kabla tuende kwa daktari, nadhania daktari aweze kujibu deodorant kisha utueleze mambo ya bra.
Sawa.
Deodorants, which are the types that we should use, or what is the alternative?
Actually, this is something I would love to speak from the experience. I used to have that challenge. And I used to wonder, what is it all about? But because we don't have that insight of God's word and on how God has revealed things through the medical missionary way and through the Bible and the spirit of prophecy. When you change your diet to Genesis 1 verse 29, Genesis 3:18, because what comes out must come from within.
29.
So I actually used to fight, trying to put things under the armpit and all that. But today I don't, because I don't smell. Yeah, it's true, the body detoxifies or brings out toxins because it has many doors through which toxins come out. And that's why we ought to keep on bathing our bodies. There are people who do not shower. They shower maybe once in a week or 2 times a week. And especially here in Nairobi when it's cold.
Ni
But
For men,
kweli.
yes, but if you shower morning, evening, yes.
we want to use Loron.
So we try to work from without instead of working from within. And the method of working from without has always failed. That's why God begins from within.
We try to repair outside, but we forget what is inside.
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 Yeah, and then yeah, you can shave, you know, after you have shaved, you have done the shaving, then you can use lemon. Even you can use pure.
Won't it itch? As you use lemon?
Yes, of course, when you have just shaved, when you apply, it will itch for like maybe 30 minutes or even 5 minutes, depending. If you have totally changed the diet, by the way, I've realized that you do not get these effects. So we really need to consider, are we working from within or from without?
Or from without? And about shaving, shaving the private parts and even under the armpits.
Yes.
Is it really necessary? Because one thing I usually try to reason out and ask myself, because I hear that you have to shave, it's something that we are educated on. But then you ask yourself, come to think of it, God put those hairs there For a purpose.
For a purpose. Yes.
Why should we remove them?
And you know why that theory or that concept has come into existence? Now, this one will depend upon how people will perceive it. But as I continue to study and really ponder about these things in God's eyes, why do people have to shave? Is because they are not taking care of their bodies well. Now, for instance, when you put in those lotions and all that, you realize when they are heated by sun, they will smell. You get the point? So what they have done is to shave them. And if someone keeps himself or herself clean, someone tell you have no reason of doing what? Of shaving. So that one it will depend upon the individuals, but one, cleanliness.
Of shaving. Important. And on cleanliness, as you talk about that, kwanza guzia mambo ya bra.
Very, very important.
Tumesema kwamba bra ambazo ni za waya, zile ambazo ni za sponge, wasitumie, wasichana wasitumie. Sasa wanatumia zipi?
Yes, ni lazima tu mtu kama unanunua bra uwe mwangalifu nini iko pale ndani. Kama ni ya sponge, jaribu hata ufungue kidogo uone kama, kwa sababu wanaweka polythene ambayo iko na maji maji pale ndani. Na si maji tu, hiyo ni mercury ambayo wameweka pale, ambao ndio pia chanzo cha magonjwa especially kama cancer, ama
Cancer, breast cancer. Kwa sababu wanawake wengi wana breast cancer siku hizi, wanashangaa.
Yeah. Alafu pia zingine ziko na hizo chuma. Hizo chuma pia ni lazima uangalie hii chuma pale ambapo kama ikiraruka, wengine hata hawatupi. Na unajua kama imeraruka alafu ile chuma inakuwa contact na mwili wako. So nini unaingiza ndani ya mwili wako? Unaingiza chuma, Madini ambayo yanaingia ndani ya mwili wako ambayo ita affect nini?
Madini haya ya chuma.
Your current flow of blood.
Na wakishona tu, tuseme sasa niamue ya kwamba mimi ni fundi ama niende kwa fundi, na ikiwa mimi ni mwanamke, anishonee na kitambaa pale, itakuwa ni sawa ama vipi?
Itakuwa tu ni sawa, haina shida. Lakini kama pia wewe si fundi na hauna uwezo, kama unanunua bra, uwe mwangalifu unanunua bra ya aina gani.
Ya aina
Especially kama ni kununua, tununue zile ambazo ni za cotton material ambao hazina kitu huko ndani ndani.
Pana mama mmoja,
And actually, that is very, very important because when I was doing a program in Malindi, I was amazed. We opened it and mercury was within. And mercury is very, very dangerous. Very, very cancerous.
It's a heavy metal.
Very, very heavy metal. And we are wondering, why are we having these lumps? Why are we having all these cancers, especially on the part of the ladies? And we need to remember that perfect health depends upon perfect circulation. Even I will still emphasize and try to speak this strongly. The breasts, they should not be tied too tight, because the circulation will be impaired.
Too tight.
And when there is too much accumulation of toxins within the breast, that's how you begin getting the lumps. So even the breasts that you are using, they should be elastic. They should be able to let the free circulation of blood even within the breast, because the breast, it is also part of the body system.
Thank you, thank you. Now about usafi. Sana sana mwanamke mmoja akaweza kunipigia simu kipindi kikiwa hewani. Akaniambia, akawa na shida nyingi, lakini moja ya shida zile ambazo ningependa tuweze kuangazia ni usafi wa mwanamke. Na akaweza kuuliza, sasa mimi kama mwanamke nitajisafishaje? Kwa sababu wakati mwingine unapata wanawake wananuka katika sehemu zao za siri.
Za siri, ndio.
Hawajui jinsi ambavyo ya kusafisha. Je, wanafanya vipi? Unastahili kufanya vipi?
Okay. Njia mojawapo ambapo sisi kama Medical Mission ambao tunatumia ile tu natural na inasafisha vizuri, kwa sababu tumeshafundisha wengi na wengi wameshafanya hivi na wameshaona matumaini mazuri. So mwanamke ni lazima achukue kama kitunguu saumu, achukue saumu nzima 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 mbili ama tatu, ndio zikuwa mzima kabisa, aweke kwa blender, a blend.
Nzima. Mbili.
Akisha blend, achukue besheni kubwa, amwage ile garlic pale ndani, hiyo kitunguu saumu ambayo ameshashaga aweke pale ndani. Alafu kwa sababu maji yatakuwa ni ya moto ambayo ameweka pale, achukue hiyo besheni aende nayo kwa nini? Kwa chumba chake cha ndani, aende atoe nguo zote, aketi pale ndani, aketie pale ndani.
Hiyo iweze kuingia.
Yes, sasa akiketi pale ndani aendelee kujisafisha sehemu zake za siri na hiyo maji ambayo iko na kitunguu saumu. Na ili kwa sababu atafanya kwa dakika 20, ataendelea kuongeza maji ya moto. Baada ya dakika 5 anaongeza maji ya moto, baada ya dakika 5 anaongeza maji ya moto ili yasije kapoa, ili aweze kumaintain ile temperature.
Yasije yakapoa.
Na huku akiendelea kufanya vile, ni pia awe ameshakunywa kitunguu saumu tembe mbili na kitunguu maji kimoja, aweke kwa maji ya maji moto vuguvugu, akunywe ili aweze kujisafisha ndani na ajisafishe nini nje, kwa sababu shida si huku nje, shida ni ndani.
Anaposafisha nje. Ni ndani.
Akishamaliza kuketia ile maji ya kitunguu saumu, natumaini daktari alizungumzia kuhusu makaa.
Naam.
Shazungumzia?
Shazungumzia.
Yes. Achukue ile makaa, aweke kwa sahani, aweke maji, atengeneze matope ya makaa.
Poultice.
Yes, atengeneze hiyo poultice daktari alizungumzia.
Naam.
Alafu tuseme hii ni poultice ama ni gozi yangu ama kitambaa kisafi cheupe.
Cheupe.
Yes, sio kala nyingine. Natumia alizungumzia hiyo kala.
Naam. Alitaja yale.
Yes, achukue kitambaa cheupe, atandaze yale matope ya makaa kwa hiyo kitambaa, alafu akunje hivi. Akishakunja aweke kwa suruali yake, itakuwa ni pampa yake, alale nayo usiku.
Usiku kucha.
Lakini kabla hajafanya vile, lazima amezungumzia bwanake jinsi ambavyo atakavyofanya, kwa sababu unajua mwanaume mwingine kama Wakisii watasema hii ni kababa ameleta kichawi kwa nyumba.
Lazima waweze kuelewana. Uchawi katika nyumba umeingia.
So ni lazima awe ameshazungumza na bwanake kwamba anataka kufanya nini, matibabu. So ile makaa italala ikivuta ikivuta ule uchafu. Unapata pia wanawake wengine, mwanamke anapovaa suruali siku yote nzima, ile suruali inakuwa iko na uchafu, imejaa uchafu uchafu kabisa, kwa sababu uchafu unazidi kutoka kila wakati, kila wakati, kila dakika. So ile makaa anapolala nayo itazidi kuvuruta ile uchafu, itavuta, itavuta, itatoa.